Kaunti ndogo zaidi mkoani Pwani iliyo na eneo tambarare la kilomita 212.5 mraba. Kutokana na utafiti wa ripoti ya NACADA, Coast Baseline Survey Final Report mwaka 2016 inaonyesha kuwa Mombasa inaongoza kwa utumizi wa madawa ya kulevya kwa asilimia 34.4, ikifuatiwa na Lamu asilimia 32, Tana River asilimia 31.1, Kilifi asilimia 29.7, Kwale asilimia 26 na Taita Taveta asilimia 20.7.
Kazi yetu kubwa ni kufikia wale watumizi wa madawa ya kulevya na kuwapatia njia mbadala ya kuweza kurudi katika hali yao ya maisha. Moja katika changamoto ambayo tunaipata katika mwambao wetu wa pwani is the use of hard drugs. Kitu moja ambacho kinatupatia changamoto ni heroin. Heroin ambao ni unga ambao unapatikana, tunasema kwa ile tathmini yetu na ile tajriba ya kazi ambayo tuko nao, upatikanizi wa heroin katika mwambao wetu wa pwani umekuwa mwingi sana, na imekuwa ni rahisi sana kununua heroin katika zile areas ambazo watu wanatumia ama katika zile mangwe, zile site ambazo watu wanatumia wana inject, kuliko kununua sukari kutoka kwa supermarket.
Kovu la Mihadarati, Al Ihsaan Foundation Kenya. Utumizi wa madawa ya kulevya katika mwambao wa Pwani unakadiriwa watumizi 150,000. Hii ni changamoto kubwa kwa jamii, watumizi na mujtamaa kwa ujumla.
Mateja ambao tunaopata tabu mpaka dakika hii. Na katika experience yangu mpaka dakika hii niko na miaka 55, bado ni still niko katika madawa kulevya na najaribu kutoka, lakini ni bado sijapata ule moyo wa kutoka, isipokuwa mpaka Reach Out Center ndio wanaotusaidia sisi tupate kutoka katika hili janga la mihadarati.
Jinamizi hili halikusaza mtu nyuma. Wamo vijana, wazee, hata kina mama ambao wamejikuta katika mnaso wa mtego huu. Reach Out Center Trust ni shirika lisilo la kiserikali lililoanzishwa kwa fikra za kuwafikia na kuwasaidia watumizi wa madawa ya kulevya kwa kuwapa njia mbadala ya kurudi katika hali ya maisha yao ya kawaida.
Kwa nini Reach Out ina exist? Hilo ndo swali kubwa sana ambalo tungependa tufahamishe watu. Moja ni kwa sababu ya ile research ambayo tumeifanya, empirical research ambayo tumefanya mwaka 2003, mwaka 2004, tukaona kuwa utumizi wa madawa kulevya katika mwambao wetu wa pwani unaongezeka. Hali ya athari ya HIV kulinganisha na drug use ni kubwa. At that time 2004 tulifanya research hii kubwa sana na Professor Ndetei wa Nairobi. Tumeona kuwa asilimia 50 ya wale watu ambao tumewafikia kwa ule wakati, watu 120, 50 walikuwa ni HIV, yani 50% was the prevalence ya HIV, na ni jambo la tutamausha sana. La pili katika hapo tukaangalia ile hepatitis C. Hepatitis C pia ni janga ambalo tunaliona, na moja kubwa ambalo tunaangalia upande ule lina athari katika ini. Liver yetu inaathirika kwenye hepatitis. Na hili ni gonjwa ambalo ni rahisi kupata kwa mtu kutumia ile sindano ambayo ishatumika, na pale pale ndo tunapata athari ya HIV.
Reach Out Center Trust wamekuwa mstari wa mbele kuwafikia watumizi wa mihadarati kwa kuwapa nasaha za kitaalamu, tahadhari na nafasi ya kupima virusi vya ukimwi ili kuzuia maambukizi yanayotokana na upokezanaji wa sindano wanazotumia wakati wanapojidunga.
Mimi ni mshauri, vile vile nitaongea kwa kimombo, HTA service provider. Tumekuja go down kwa ajili ya outreach kuhudumia client wetu ambao ni drug users. Kama mshauri ama HTS provider, nimekuja kwa service za testing and counseling.
Nimeamua kuja kujijulia kwa afya, kujijulia afya yangu kwa sababu ya vile ninavyoishi.
Mimi ni mtumiaji madawa ya kulevya. Kwanza mimi ni mtu wa kujidunga shindano, sawa. Na tuko wateja wengi hapa wa kutumia shindano, na hawa mabwana zetu pia sio watu wa kuaminika. Hao tunaokaa nao si watu wa kuaminika, ati vile 100% wamwamini mtu a maanake twaishi maskani, si ati ndani ya nyumba. Useme ati bwanangu yuenda kazini na yuarudi hapa nyumbani, hapana.
Mimi ni clinical officer, nafanya kazi na Reach Out Trust Center. Tuko hapa leo kwa ajili ya outreach kwa sababu tunatafuta clients hapa, kufika kwa DIC huwa ni ngumu kidogo, ni challenge kidogo. Sasa huwa tunawafuata kwa outreach kama hizi ndio tuwapatie services zetu kwa vizuri. Tunakuja hapa kwa screen kwa STI, yani ni magonjwa ya zinaa, TB, hepatitis B, C, abscess, kuangalia kama ni wako na abscess tunawatibu kwa upande wa family planning na cervical cancer kwa upande wa wanawake.
So hiyo injecting drug users imetupelekea mpaka sisi kuwatembelea kufanya service kama hizo, kwa sababu wako kwa high risk ya kupata virusi, endapo labda kuna miongoni wao pana labda kushare sindano ambao HIV tayari inakuwa transmitted through sharing of the needles or sharp object. So hiyo ni major thing ambayo inatuleta sisi kuwafanyia hiyo testing and counseling.
At that time 2004 tulifanya research hii kubwa sana na Professor Ndetei wa Nairobi. Tumeona kuwa 50% ya wale watu ambao tumewafikia kwa ule wakati, watu 120, 50 walikuwa ni HIV, yani 50% was the prevalence ya HIV, na ni jambo la tutamausha sana. La pili katika hapo tukaangalia ile hepatitis C. Hepatitis C pia ni janga ambalo tunaliona, na moja kubwa ambalo tunaangalia upande ule na athari katika ini. Liver yetu inaathirika kwenye hepatitis. Na hili ni gonjwa ambalo ni rahisi kupata kwa mtu kutumia ile sindano ambayo ishatumika, na pale pale ndo tunapata athari ya HIV. So ndo pale mwanzilishi wetu wa shirika la Reach Out ambaye anaitwa Murad Saad alifariki mwaka 2007, alianzisha fikra kama hii kuweza kufikia ndugu zetu ambao wanatumia madawa kulevya na kuwapatia njia mbadala ya kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida.
Watumizi hawa bado ni binadamu na wana mahitaji, hivyo wanastahili huduma na bidhaa katika maisha yao ya kila siku.
Kazi yangu hapa ni kuja kuhakikisha kuwa wanapata huduma. Kama nilivyosema, kuna NSP lazima wapate kila siku, ni sindano ambao wanajidunga kwa salama kwa zile drugs. Kuna wengine wanavuta tu, lakini sana sana sisi tunalenga drug use. Drug use ambao ni injection drugs.
Ni wengi katika jamii wamekuwa wakiwadharau, wakiwabeza, kuwakejeli na pia kuwachukia watumizi wa mihadarati, bila kujua kuwa uraibu wa mihadarati kwa kiwango cha juu hugeuka kuwa gonjwa sugu kama magonjwa mengine katika jamii.
Tukiangalia definition ya addiction, addiction ni muhimu sana pia katika ino program ambayo tumeipeana ya miezi 4, tunaifundisha ile addiction ni kitu gani, na wengi katika sisi kuitambua ino addiction inakuwa ni ngumu. Addiction tunasema kwa Kiswahili tu ambapo ya kuweza kueleweka ni ugonjwa ambao ni wa kuendelea. It's a disease kama vile diabetic, high blood pressure, cancer. Hizi ni vitu ambavyo vinataka tiba, vinataka uangalizi. Ukiambiwa leo wewe uko na diabetic, kuna mafunzo fulani ambao unafaa uyafuatilizie, na kuna njia ambao mbadala unafaa uishi. Kama ni mtu ambaye ulikuwa unafanya unakula labda vyakula fulani unaambiwa upunguze, kuna vyakula fulani unaambiwa mazoezi ufanye vipi, lakini ile maisha yako yabidi yanabadilika. Ukiambiwa kuna kansa, lazima yale maisha yako totally ufanye nini, ubadilike. Ndio hili tatizo la addiction pia lazima. Kwa hivyo wewe ukiidentify mtu ambaye ana problem ya addiction, kwa sababu hii kitu ni progressive, hii kitu ni fertile. Kuna watu ambao tumezika katika hii process, kuna watu ambao wamekufa katika hii process, wamepigwa na mob justice, wame end up into HIV care labda stage 4, ambao hawakuweza tena, wakasuccumb their death. Kuna watu ambao wamekuwa neglected, Hawana primary health care, wakabidi wao pia waathirike.
Mihadarati imewafanya vijana wengi kukwaruzana na kuta za jela zaidi kuliko kukwaruzana na kuta za majumbani mwao. Kituo hiki wengi wamepoteza matumaini, lakini wale wachache wanaofuata ratiba na mafunzo yaliyowekwa wameona mwanga na kuamua kubadilisha tabia na kuanza mwanzo mpya.
Okay, mi naitwa kwa majina naitwa Peter Njuguna. Kwa cheo mi ni koplo na nasimamia pia chaplaincy ya Kikatoliki katika institution hii ya Mombasa Remands. Well, kazi yetu largely na hawa ndugu zetu ambao ni kidogo ni wana uraibu wa madawa ni kujaribu kuwa kama link between the institution now na jamii kule nje, so that hata baada ya kutoka hapa, kwa sababu sisi tayari tuna programs ambazo zina run hapa tangu, so baada ya kutoka hapa pia wanaweza kwenda kwa nini kuintegrate na society kwa ile njia ambayo inayofaa. So mimi sana sana nimejipa jukumu, nikuja tu ninataka kujua nini ni nani kwanza ameingia, kwa sababu tuna hiyo admission. Ninaenda kwa admission record pamoja na wale ambao wanahusika na admissions na wauliza kama kuna wageni. Wageni ninapata kuwajua. And then baada ya wageni kuwajua, ni huwa nawauliza, kuna mtu hapa pengine ana nini, ana shida. Sasa wale ambao wanatumia wako katika program ya MAT huwa tayari sana sana wanachangamka na wananiambia, "Mwalimu, mimi nilikuwa katika program ya MAT, jina langu ni hili, namba yangu ni hii." Sasa immediately na communicate na nini na Reach Out Foundation ama Reach Out Trust na tunapanga mpango wa nini wao kuja on board sasa, either kuleta hiyo nini MAT, kuwasiliana na ile nini vile vituo zile dropout centers za nini za MAT, alafu sasa tufanye mpango sasa wazilete hapa, wa administer hapa. Utaweza kucheka kwa sababu sometimes huwa hata ninaambiwa sasa mimi ni daktari katika hali ile, kwa sababu hata MAT sasa zatolewa, bora vipimo vyake anajua na Reach Out pia wanajua. Sasa hizo vipimo huwa zinatoka huko tayari zikiwa zimeandaliwa. Sasa hapa sisi ni kuchukua hizo zile syringes pamoja na hizo vipimo tunamchanganyishia tukiwa hapo, kwa sababu pia hiyo iko you understand, iko katika schedule 4. So pia ni dangerous ikiwa inaweza kunini. Na sasa tuna administer na anaendelea namna hiyo.
Nafanya kazi Reach Out Center Trust kama paralegal officer. Hususan sana sana shughuli yangu ni kuweza kushughulika ndugu zetu ambao wanatumia madawa kulevya na kuweza kutetea zile haki ambazo wamenyimwa katika society. Sasa maybe kuelezea tu ni kazi gani hususan ambao wanafanya kwa ujumla na kwa wale wenzangu ambao pia ni paralegal officer katika ofisi hii. Sana sana nitaweza kuiweka katika makundi matatu. Kwanza tunaweza kuadvocate kwa community ambao ni wale wale walengwa ambao wanatumia madawa kulevya. Pili, general population ambao ni ndugu ambao katika jamii ambazo wanaishi katika community nzima. Sasa la pili nitaweza kuliangazia katika mambo ya law enforcement, kuweza kufikia katika vyombo vya kiserikali ambao nafikiri ni sana sana ni polisi. Na tatu, katika stakeholders wengine ambao hususan wanaweza kuembrace hizi kazi zetu ambazo tunafanya. Nikianza kwa community, nafikiri la kwanza zaidi ni yule mlengwa, kwa sababu hususan yule mlengwa ni mtu ambaye ameweza kunyimwa haki zake kule pale chini. Sasa kazi yetu sana sana ni kuwafikia na kuweza kuwapatia elimu basic human rights, zile haki ambazo mtu yote anatakana azipate. Basi sisi hususan ni kuweza kuwafikia pale na kuweza kueleza zile haki. Haki ya sasa hizi sana sana tunaangazia ile right to health, right to health ambayo nafikiri ni ile haki ya kuweza kupata matibabu. Nafikiri sana sana ndugu zetu ni wale ambao wameweza kugonjeka kwa kule chini, hawajui waende wapi, hawajui waende hospitali gani. Sasa sisi ni kuweza kuempower kwamba mbali ya kwamba wao ni watumizi wa madawa, basi wana haki pia wao kupata matibabu kama watu wengine. Kwa hivyo sana sana ni kuweza kueleza kwamba hii haki iko, na iwapo mtu anagonjeka kwa pale, basi lazima ajitokeze aweze kwenda hospitali na kupata matibabu.
Mimi ni mmoja wa kutumia madawa ya kulevya. Kitu nilivyoanza, yani nilivyokuwa, yani ujanani, yani nikiwa na miaka 14 ama 15. Urafiki urafiki, bangi, sigara, bugizi, miraa.
Mwisho ukaona zile zote hazishiki, kaingia kwa unga. Mwenzako anakupatia anakuambia piga tu hii kidogo, haina shida, piga tu, haina shida hii, piga tu. Sasa nikipiga hivi unasikia ile kulala, unasikia ile kitu kutapika vile ni mwanzo. Na nikaweza kuangalia kawa sasa kila nikitafuta pesa naenda kutafuta unga. Naenda tafuta wapi kwa uzwa unga. Kulingana na vile niko hapa, pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu ameniepusha na mingi. Siwezi jua ni jambo gani liniepukana nalo huko nje. Na nilivyokuwa hapa kupata mawaidha watu wa Reach Out, pia kutusisitiza kuwa hichi kitu si kizuri, hichi kitu kinapoteza muda, hichi kitu kina umri, hichi kitu kinakufanya unaiba, unapigwa, unauawa, kitu kama hiyo. Kaona hapa ndani nasaidika kulingana niko sawa kiafya, hakuna uraibu wote ambao natumia. Na nashukuru kwa Mwenyezi Mungu jinsi ninavyojiongoza na jinsi tunavyopewa ushauri na watu wa Reach Out.
Ever since it was established to be holding remands, it has steadily received remandees who are seriously affected by drug-related syndromes. Since most of them come from areas known as Maeneo, these are people who stay in the slums, who are drug addicts, and we have received quite a number of them here. In the past, we have been sending them to Shimo La Tewa, whereby we have a center for Reach Out, where they easily get the methadone, the drug which is supposed to treat the withdrawal signs. But after some time, we have partnered with the Reach Out, the NGO that is supposed to be coordinating the affairs of rehab and the dispensation of methadone. And in fact, we have seen tremendous improvement in management of these prisoners, these remandees who have drug effect related.
Generally, I appreciate that for the last 5 years, we have interacted with Reach Out positively, and Reach Out is a key partner in the justice system. Personally, I was involved in the initial stages because initially civil societies and government agencies were working in a parallel status. In the county, and especially Mombasa County, abuse of drugs is an order of the day. It's order of the day. Every county and as a unique issue, but Mombasa County has a serious, unique case of youngsters being engaged in abuse of drugs. It emanates from schools, from the young stages of their lives. They are engaged in drugs. And what we have realized with an understanding and engagement with you, Reach Out, for the last, before coming to a memorandum of understanding with you, was that we could get youngsters, and with even half smoked cannabis, all of them we used to dump them. I would call it dumping because we are not helping them. We used to take all of them and disrecommend them, and all of them were being taken to the penal institutions, and especially Shimo La Tewa. And we ended up crowding the Shimo La Tewa. And we were not, we realized that for the shorter period, those people stayed there and coming out, they were not being helped enough. And at that time is when we came into an understanding with Reach Out. And the understanding was, how best can we assist persons who are sick people, because they have gotten to a situation where they need now medical assistance.
Katika tathmini iliyofanyika, Reach Out wametambua ipo sheria ya mwaka 1994 ambayo imetoa changamoto katika kutekeleza kazi za shirika hilo. Sheria hiyo inajulikana kama Narcotic and Psychotropic Act.
Hii ni sheria ambayo ingefaa kuwasaidia watumizi wa madawa ya kulevya, walakini imewagandamiza kwa sababu haikupatiana mwelekeo mzuri kama ilivyoandikwa kuwepo na Rehabilitation Fund tangu mwaka 1994 hadi wa leo haijatekelezwa.